So Yesu anaweza kuwa bila malaika?
Kiroho niko nao wengi sana. Ukiona tu vile tuko na nyie hapa, kama malaika angekuingia ungeingia hapa.
Yeah.
Yaani malaika wa sita ama malaika wa tano
Sasa hata kuhani mmoja siwezi muona.
nimewatuma ili waweze yani wamenenda pembe nne za dunia ili wawakusanye wateule. Alafu hao malaika ndio wanafanya nyinyi mnaingia hapa ili mtupe mshale hewa ili ujumbe ufikirie wanadamu wote.
Hewani. Haya, katika Biblia naonanga Yesu.
Hata wakati umeuliza mke, hata tena ukisoma, maana uko na record, huenda watu watataka kujua.
Yes.
Ukiangalia Isaya 53 kuanzia penye mpaka 10, utaona ya kwamba mwana kondoo atakuwa na uzao wake. Wacha wasome hapo.
Atakuwa na usawa, atakuwa ina maana atakuwa na
Atakuwa akirejea, yani atakuwa na uzao.
inamaanisha atakuwa na watoto na familia.
Na uzao, Wacha huyo asome.
Hebu tusomee ndugu yangu hapa.
Nimesema 53 ndio hii. Inaeleza past na present.
Isaya 53, 53 nisome moja kuendelea.
Endelea mpaka 10. Maana ni ujumbe watu wataupokea.
Nani aliyeamini mambo tuliyosikia?
Jinsi tulivyo, hata kuamini wanadamu ni ngumu.
Nani aliyetambua kuwa
Wa Mwenyezi Mungu.
mkono wa Mwenyezi Mungu ulihusika?
Ume.
Maana mbele yake Mwenyezi Mungu mtumishi wake alikuwa kama mti mchanga, kama mzizi katika nchi kavu. Hakuwa na umbo wala sura ya kutupendeza, wala hakuwa na uzuri wowote wa kutuvutia.
Hii ni mara ya kwanza.
Endelea tu wewe.
3. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Alikuwa mtu wa uchungu na huzuni. Alikuwa kama mtu kinyaa kwa watu. Alidharauliwa na tukamuona si kitu.
Endelea.
4.
Mpaka nataka tufike kwa point.
Hata hivyo alivumilia majonzi yetu na kubeba huzuni zetu. Sisi tulifikiri amepata adhabu.
Hiyo ni wewe.
Mimi sasa.
Amepigwa na Mungu na kuteswa, lakini alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Aliumizwa kwa sababu ya maovu yetu. Kwa kuadhibiwa kwake sisi tumepata uhai, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote tumepotea kama kondoo, kila mmoja wetu ameelekea njia yake, lakini Mwenyezi Mungu alimtwika adhabu ambayo sisi wenyewe tulistahili. 7. Alidhulumiwa na kuteswa, lakini
Hiyo ni wewe.
Amina.
alivumilia kwa unyenyekevu bila kutoa sauti hata kidogo. Alikuwa kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, kama kondoo akaavyo kimya anapokatwa manyoya. Hakutoa sauti hata kidogo. Alidhulumiwa, akahukumiwa na kupelekwa kuuawa. Na hakuna mtu aliyejali yanayompata. Alifukuzwa kutoka nchi ya walio hai kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Walimzika pamoja na wahalifu. Katika kifo aliwekwa pamoja na matajiri, ingawa hakutenda ukatili wowote, wala hakusema neno lolote la udanganyifu.
10 mwisho.
Mwenyezi Mungu alipenda kumuumiza na kumuweka katika huzuni. Alijitoa muhanga kwa ajili ya kuondoa dhambi. Mtumishi wa Mungu
Sasa wakisema ata, angalia mbele.
atakuwa na wazawa, ataishi maisha marefu. Yeye ndiye atakayetimiza mpango wa Mwenyezi Mungu.
Asante. Wakisema ata, unatazama Mungu sasa.
So hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Alisi
Nitakuwa na usawa na kutimiza mpango wa Mungu.
wa Mungu.
Asante.
Nikisoma Biblia naona kuna kondoo huko, kuna ng'ombe huko, kuna kuku hapa.
Asante. Amina. Haleluya.
Yesu hakuwa na ng'ombe. Sisi hatuwahi sikia mali Yesu, hii ni ng'ombe ya Yesu, hii ni shamba ya Yesu.
Amina. Asante.
How comes Yesu wa Tongaren Yeye ako na ng'ombe, ako na mbuzi, ako na kuku amefuga na kondoo.
Amina. Hako na kuku na kondoo. Asante.
Na hapo hapo kuna mahali anasema mimi sina nyumba mahali ya kuishi. Naona mpaka kuna makao ya Yesu hapo.
Unajua nilitumia parable kwa wanadamu kweli ni vigumu. Nikasema ya kwamba mbweha wana mapango,
Ukasema.
ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahala pa
Yesu ndiye alisema.
Hata mahali pa kuwekelea kichwa.
kulaza nini? Kichwa. Yaani kwa wanadamu kupata tu nafasi ni ngumu. Kwa nini? Leo hii wakati nahubiri hii injili duniani, nikiambia watu ya kwamba siku moja nalisema Nairobi province ni watu tu wawili, wacha county. Wakasema huyu anataka atatufanyia nini? Na hawajui nimemaanisha nini.
Hata mimi nimeshindwa ulikuwa unamaanisha nini?
Nikaambia wengine Kongo hakuna hata mmoja. Labda wasikie hii injili na wakubaliane na kila ambacho watasikiza kutoka katika kinywa cha Yesu, ndiposa Mungu akaweze kutenda.
Kinywa cha Yesu mwana wa Mungu.
Nigeria hakuna hata mmoja. Mnanipata?
Hii ni unabii.
Amerika ni watatu tu.
Ukimaanisha nini?
Watakaoenda mbinguni.
South Africa ni watano tu.
Watakaoenda mbinguni ama?
Namaanisha kile kitabu sasa cha uzima namba 7 sasa, na ni majaliwa sasa.
Kenya. Kenya.
Sasa simesema tu Nairobi pekee, sijataja Kenya yote, nimetaja tu
Kwa hivyo
Shika tu simu.
Nairobi. Sasa ndio pale umesema wangelijua huyu ni mwana wa Adamu. Hata hiyo miaka pia hawakuelewa.
Wangelijua ni mwana kondoo.
Hawaelewi, lakini siku yaja Mungu ni mwaminifu sana. Baba yani anaenda kutenda jambo la ajabu, watashangaa. Hapo ndipo watasema laiti niangalijua.
Shika tu simu.
Nawe
Sasa kwa ni mtu wa muhimu alikuwa anataka kuongea na wewe.
amina, niko na wageni kidogo. Sawa. Sasa umepata sasa parable hiyo, na kumaanisha kwamba mbweha wana nini?
Yes. Mahali pa
Wana mapango.
wana mapango.
mapanga.
Ukienda katika tafsiri sijui si kumaanisha tu mbweha, yaani wanadamu yani kile kilichofanya kimefanya maskani ndani mwao ni ulimwengu wa giza. Nikasema ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulala.
Ana pa kuweka kichwa.
Sasa hao wamekuwa viota, ningekuwa ndani, lakini hawanioni. Wana macho lakini hawaoni, na wangeona wangeokolewa.
Hawaoni.
Wana masikio wanasikia, wana macho wanaona,
Lakini hawaoni.
hawaoni. Maana wangeliona tu wangeliokolewa.
Swali ya mwisho kwangu ama unataka kuongea?
Amina.
Nataka niulize.
Yes.
Yule Yesu wa Biblia.
Amina.
Tunasoma kwa Biblia Yesu alikuwa na mitume 12.
Asante.
Lakini vile tuliingia hapa kwako tumekupata wewe peke yako.
Amina.
Imekuwaje wewe saa hizi uko peke yako?
Amina. Hata hiyo wakati nilikuwa nikikaa na mitume tena nilikuwa nikitoka kidogo. Nilikuwa ninatoka kidogo. Nilikuwa nakaa nao. Mpaka hata kuna wafuasi wengine walikuwa wananiuliza, sasa mwana wa Mungu, sisi tutakufuata tu tutakula nini? Watoto wetu watakula nini? Maana mnanipata? Sasa ni mambo makubwa. Pia wako katika miji. Na wakati mlisikia katika vyombo vya habari, watu wako na deformation of character. Wengi wakasema, oh, Yesu watu wanakaa tu kwa boma lake, sasa inatakana hivi na hivi. Sasa mlio wa dunia, mvumo wa ulimwengu. Sasa huwa tunakuwa na siku ya kukutana. Na huwa tunakutana siku ya Saturday na Sunday. Na hata mahali penye nimetoka tumekuwa nao.
Wewe kama Yesu, kuna watu wanaabudu siku ya Ijumaa, wengine siku ya Sabato, wengine siku ya Jumapili, wengine siku gani tena?
Amina. Haleluya.
Siku gani? Siku ya ibada kabisa ni siku gani?
Kulingana na maandiko matakatifu, siku ya ibada, mimi Yesu,
Kulingana na wewe.
Kulingana na wewe kama Yesu.
mimi.
Sitaki uongee Biblia kwa sababu ni wewe.
Asante.
Sasa kulingana na wewe, maana kama ulikuwa wakati wa uumbaji.
Asante. Sasa unajua baba wakati alipokuwa anaifanya dunia na vyote vilivyomo na hata planets, yani ilikuwa kwa siku 6. Siku ya saba ikawa ni siku ya mapumziko, na akatoa amri binadamu wote na wakusanyike, maana hiyo siku ndiyo ameitia mafuta, ameitakaza.